1 2. Sadakta, asante sana. Kwanza ni fursa nyingine murua sana tumeipata ili kwamba tuweze kutoa elimu kuhusu mada ambayo imetolewa uwanjani hapa, tujue kama kweli Paulo ni mtume wa Mungu, kwa nini leo baadhi ya watu wanamkataa? Ni kwa makusudi au ni kutojua? Na taarifa za Muhammad ziko wapi? Nani ambaye alimtuma? Nani alimpa utume? Na ni nabii yupi alishuhudia kwamba yeye ni mtume au alimtabiri kwamba kutakuja mtume maeneo hayo? Nafikiri hiyo ndio mada ambayo imehusika ndani, inafaa watu waweze kuizingatia na kuiangalia. Usifuate tu nabii kwa sababu labda anafanya muujiza au ana kitabu, hiyo itakuwa haitoshi. Maana hata leo Kenya tuna manabii wengi, na mwingine hapa anaitwa Yohana na kitabu pia. Tuko na Mungu kila mahali, kila pembe. Lakini itakuwaje ujue nabii ni nabii au nabii si nabii Mungu alimtuma? Msomaji, ipo?
Naam, nipo.
Haya, kwanza nipatie kitabu Mungu anasemaje katika kitabu cha nabii Yeremia 14:14. Wacha tuanzie hapo kwanza.
Yeremia 14:14.
Safi.
Biblia inasema hivi, okolea mtihani. 1 2. Inasema hivi, ndipo Bwana akaniambia,
Ndio Mungu aliongea na Yeremia akamwambia, hao manabii
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi,
wanatabiri uongo kwa jina la Mungu wa mbinguni.
mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao.
Mungu hajawatuma wala Mungu hajawaamuru, hata Mungu hajaongea nao katika maono ama wahyi ufunuo. Twende.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo
Wanatoa na pia maono ya uongo na uaguzi, neno la ubatili.
na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Basi kwanza Mungu anatoa taarifa kwanza, kuna manabii wengi wengi sana kama siafu wamekuja, lakini yeye hakuwatuma wala hakusema nao. Wao wanapenda hadaa mambo yao ambao wamepanga, hadaa ya mioyo yao, mchezo wa paka potea. Sasa utajuaje kama mizani ya kweli huyu Mungu alimtuma au hakumtuma? Mwalimu, nipatie saa 8:20.
8:20 nasema na waende kwa sheria na ushuhuda,
Nabii yeyote akija aende kwa sheria manabii na ushuhuda. Twende.
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Kama wasemi sawasawa na neno hili la Mungu,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
kwa ili ujue nabii wa kweli lazima afundishe mafundisho ambayo yanaenda sawasawa na Biblia au manabii waliomtangulia. Kama nabii atakuja na mafundisho kinyume na Torati, Zaburi, Injili, huyo Mungu hamjui wala hajamtuma wala hajasema naye abadan, hamjui kabisa. Hata afanye miujiza gani, tunamkataa kwa sababu huyo ndio miongoni mwa wale wengi, msemaji, wale ambao Mungu hakutuma huko Sasa wacha tuangalie kwenye maandiko, maana leo tunazungumzia watu wawili, tuko na Paulo, tuko na Muhammad.
Nipo.
Kwanza mwalimu, nipatie kitabu kinaitwa Luka 6:13, nipatie hiyo kwanza.
Luka 6:13 Biblia inasema hivi, hata ulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao.
Hata ilipokuwa mchana Yesu aliita wanafunzi wake. Oh, kumbe Yesu aliita wanafunzi wake 12 akachagua. Kwa hiyo neno chagua, piga mstari, ina maana sana.
Naam.
Kumbe Yesu haokoti okote akitaka nabii, hapana, anachagua. Sawa eh? Kwa Mungu huchagua, si kila nabii ametumwa hapa. Hata Yesu alichagua mitume, wanafunzi 12.
Wale wawili.
Hawa 12 alipowachagua walikuwa wanaongozwa na nani katika kuandika? Msemaji, Mathayo 10:20.
Naam. Mathayo 10 aya 20 nasema hivi,
Punde mazingira Paulo, twende.
kwa kuwa si ninyi
Kwa kuwa sio nyinyi wanafunzi mnasema
bali ni Roho wa Baba yenu ndani yenu.
aliye. Oh, kumbe ukiona mwanafunzi Yesu anaongea, huyo ni Petro, Filipo, Bartolomeo ama Yohana, sio wao wanasema, hapana. Yesu aliwachagua, ni Roho wa Mungu anawaongoza kusema maneno hayo. Wacha nende kwa Petro msemaji.
Naam.
Roho wa Mungu alimuongoza kufundisha nini huko?
Hivyo
Petro wa pili 3:15 soma.
Petro ni wa pili, ni huyu hapa.
15
3:15 inasema hivi,
inasemaje?
uvumilivu wetu nguvu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa,
Kumbe Petro anasema Paulo aliandika vitabu vyake kwa hekima aliyopewa. Twende.
vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Katika Maandiko ya Paulo, nyaraka, barua zake zote pia.
Akitoa humo habari za mambo hayo katika nyaraka hizo, yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo,
Barua za Paulo ni ngumu kuelewa nayo.
na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotea kama vile wayapoteavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe.
Mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara, Unaona, kumbe barua za Paulo ukisoma vibaya unapotea. Kwa hiyo tunasema Paulo alitumwa na Mungu, mwanafunzi Yesu amekubali kwamba huyu kweli alitumwa na Mungu, alitokewa na Yesu, lakini maandiko yake kusoma vibaya hautafahamu. Kwa maana Paulo, tuliona Paulo alikuwa ni jasiri kweli kweli. Msomaji, hebu tupate habari za Paulo kidogo, nipatie Matendo 9.
Matendo 9.
Tupate ushuhuda wake kidogo, 1 mpaka 5. Tuone habari ya shuhuda Paulo dakika kidogo, twende.
Matendo 9:1-5. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Alimwendea kuhani mkuu, Twende.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikaangaza kote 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 nuru kutoka mbinguni.
Aha.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sauli. Aha.
Akasema, ni nani wewe?
Akamwambia wewe ni nani wewe?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Unaye maliza.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasao kutenda.
Lakini Kule Yesu mwenyewe alimtokea Paulo kule njiani. Ndio maana Petro anashuhudia wazi, huyu si kawaida, ni mwanafunzi wa Yesu, ni miongoni mwa wanafunzi wetu. Teremka 17 hapo hapo twende.
17 hapo inasema, Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma.
Ndugu Sauli, Yesu amenituma.
Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena, ukajazwa Roho Mtakatifu.
Yesu Aha. Kweli mara
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona,
Aha. Sauli akapata kuona, akasimama.
akasimama, akabatizwa.
Oh, kumbe msomaji Paulo baada ya kukutana na Yesu alifanyaje?
Akabatizwa.
Alibatizwa, sawa eh?
Naam,
Kumbe manabii wa Mungu au mtume anatumwa na nabii na Yesu Kristo au Mungu mwenyewe huwa haendi kinyume na yale alifundishwa. Lakini yule kuna nabii ambaye amekuja nyuma kubatizwa, hakubatizwa, yeye mwenyewe habatizi na ubatizo hafundishi.
afundishi.
Hafundishi. Tunaona baadaye. Mwalimu wangu, nipatie tena Matendo ya Mitume 22 aya yake ya 7.
Naam,
Biblia inasemaje?
Matendo 22 aya ya 7 inasema hivi, nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Safi. Paulo alianguka nchi. Aha.
Nikajibu, wewe nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi.
Oh, kumbe alimtokea anaitwa Yesu nani?
Wewe Mnazareti.
Mnazareti eh?
Na
Turudi kwa Biblia msomaji, kitabu cha Wagalatia ili tuweze kuangalia. Hapo nyuma nyuma Paulo ashatoa habari yake jinsi alivyokuwa. Nipatie Matendo ya Mitume Galatia zamani. Galatia 1 mwalimu.
Galatia 1:13 nasema, nasoma kwa jina la Yesu.
13 twende. Safi.
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu
Uone Paulo ndio testimony twende.
zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu.
Zamani kwamba kwa kuja kuza Paulo alinyang'anya watu mali yao. Hiyo ni zamani, sawa eh? Sijui alipiga watu zamani.
Zamani kupita kiasi, nikajibu na
Twende. Lakini nami
katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika zangu.
Hiyo beti vipi? Utaendelea ama ukuchenjie kidogo? Una mitambo? Wewe mtu umesimamisha? Profesa, hebu gusa hiyo post kidogo hapo. Namna hiyo. Iko sawa?
1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1.
Wacha kubadilishie maana unasema mambo hayaeleweki. Inakuwa mtihani kidogo.
Sawa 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 sawa, 1 2. Hayo.
Iko sawa?
Acha tujaribu tena tuone, betri zimeisha.
Oh.
1 2 1 2. Inasema hivi?
Maana ikiwa na nyonga nyonga sauti inakuwa na mtihani.
Sawa sawa.
Hebu maliza maandiko basi.
Haya, wacha mtu betri yetu hapa. Inasema hivi tena, Inasema 13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu.
Wapi? Ehe.
Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Ehe.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake.
Lakini Mungu Ehe.
Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala
Safi. Wala
sikupanda
Haya.
1 2, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski.
Safi. Ehe. Ehe. Kumbe Paulo alikwenda wapi?
Arabuni.
Sawa eh?
Naam,
Kimwana angekuwa hai msemaji, akutana na Muhammad angefanyaje?
naam, angembatiza
Angembatiza bila shaka eh? Ndio maana alikwenda mpaka wapi?
Arabuni Makureishi.
Arabuni, sawa eh? Kwa Makureshi. Piga haya kwanza hapo Galatia hapo hapo.
Inasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu
Paulo Paulo si mtume wa kutuma na wanadamu, twende.
wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Aliye kumbe Paulo msemaji ni mtume wa Mungu, sawa eh?
Naam, sawa.
Lakini hakutumwa na wanadamu, bali na Mungu Baba na Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo ni mtume, amekubalika na wanafunzi. Kuna Anania, kuna Petro, kuna Yesu mwenyewe, sawa eh?
Naam, ehe,
Turudi upande wa pili msemaji, maana mada leo nayo tumefika karibu dakika 10 zimegonga. Tuangalie upande wa pili.
naam,
Muhammad je, yuko wapi? Maana kwenye Biblia tumuoni. Ukiangalia maandiko watakuja kutusaidia yuko wapi na ni nabii yupi? Mwalimu, kwanza nipatie somo ya Yasin, tufunge kurasa Paulo baruani.
naam, Yasin wa Barani
Iko hapo ndio. 36 aya 13 na 14, twende.
Haya,
Iko habari iko hapo ndani. Tuangalie habari tufunge, tuangalie utume upande wa pili. Watatusaidia baadaye alitabiriwa na nani, nani shahidi wake kwamba huyu ni mtume, twende.
36. Inafika mwalimu wangu ili nzito kidogo. 36 aya ngapi?
13 twende na 14.
13 inasema, na wapigie mfano wa wakazi wa mji walipowafikia waliotumwa,
Wapigia kazi mfano. Hii ni Qur'ani, wajumbe wa mji walitumwa. Ndio maana tungekuwa ni Ibn Kathir ameweka wazi huo mji ni Antiochia, tena hao ni Buliso, ni Paulo kabisa. Maliza eh?
tulitumia wawili
Tulipotumia wanani wawili, kumbe Mungu alituma watu wawili wakakanishwa.
wawili wakawakanusha.
Twende basi
Basi tukawazidisha nguvu kwa mwingine watatu
kwa tunaona kumbe kuna mji ambao ulitumwa wajumbe wa Mungu wawili wakakataliwa, wakaongeza nguvu kwa watatu, bado wakakataliwa.
wakakataliwa.
Nipatie tanbii, huo mji unaitwaje?
Baadhi ya wafasiri wanasema mji huo ni Antiokia.
Mji huo basi. Kumbe Antiokia ndio Mungu alituma watumishi wake wajumbe wawili, kisha wakaongeza watatu. Kwa hiyo tuambie Paulo hayuko ndani, itabidi tusaidie hawa wajumbe ni kina nani kwa majina yao. Unanipata mwalimu eh?
Sana.
Hebu nipatie usadi kulamini kwa hapo.
Said Kulamin
Ndio hapo juu, juzuu ya 3 na 4. Nipatie ukurasa wa 298, twende.
kurasa 298
Tuangalie kidogo kuhusu ujumbe huu, twende.
inasema hivi, yaani watu pole pole tu.
Ehe.
Inasema 98, na jumla ya manabii ni 124,000.
Safi. Jumla ya manabii. Ehe. Wow, kulingana na Uislamu jumla ya manabii Mungu alituma ni 124,000, sawa eh?
Naam,
Kwa leo pia tunataka hili tukidai Paulo si mtume, tupatie orodha ya yale majina, sawa? Na Paulo tulikuwa pale ndani. Mwalimu wangu umeelewa eh?
mnavyoelewa
Qur'ani 40 aya 78, twende Farsi. Nasemaje?
Aya 78 Qur'ani
Safi kabisa. Alafu tuangalie utume wa jamaa wa sehemu ya pili. Twende.
inasema hivi 78, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Safi. Kwa yakini hata Allah anasema alituma mitume kabla ya Muhammad.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao
Wengine alisimulia majina yao kama vile ndani ya Qur'ani ni 25 peke yake. Twende na habari zao.
na habari zao, na wengine hatukukusimulia habari zao.
Kumbe wengine hajapewa habari zao. Oh, kumbe habari za manabii wengine, Mungu alikuwa na manabii wengi, lakini hata wengine Muhammad hakuwapa list ya majina yao. Sawa mwalimu eh?
Naam,
Kwa maana hajui.
Kwa sababu hajui nafaa uulizaje. Upo 16:43 Qur'ani soma.
16:43.
Maana list hawana, twende.
Lipi hawana?
Hawana list, inafaa tuwapatie list, twende.
Na wanakuja kusema si Paulo si mtume.
Hapo leo tuna kazi, twende.
Inasema hivi, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Isipokuwa kweli Waislamu
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
ikiwa kwa wanaambia ikiwa hajui msomaji habari za hao mitume, sawa Waje waulize kina nani?
Naam. Sisi.
Sisi ambao ni Wayahudi na Wakristo, maana sisi ndio tuna orodha kamili yote, sawa mwalimu Jinsi Mungu alituma.
Naam. Na Wakristo. Naam.
Twende kwa Muhammad msomaji.
Naam.
Maana tukimtafuta kwa Biblia hayupo.
Hayumo.
Hata kidogo tuangalie utume wake jinsi aliupataje. Pale nipe Qur'ani 4:79, nipatie hiyo.
Qurani 4:79.
Safi.
Inasema wema uliokufikia watoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia watoka nafsini mwako mwenyewe.
Wema uliokufikia. Ubaya uliokufikia Safi.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Nasi kumbe msemaji, kuna kikundi kinajiita nasi, sawa?
Naam, ndio
Wamempeleka Muhammad kwa watu kuwa nani?
kuwa mtume,
Na wakati wanampeleka kwa mtume, Mungu alifanyaje?
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa
Oh, kumbe wakati Muhammad anatumwa, sawa Mungu alikuwa na watch, alikuwa ni shahidi, witness, sawa Lakini kuna kikundi kinajiita nani?
shahidi. Naam. Nasi.
Nasi, sawa Hiyo nasi msemaji tutaweka pending.
Naam.
Watuambie nasi ni kina nani?
Ni kina nani?
Wakikataa tutawaambia nasi ni kina nani?
Wakikataa.
Wakikataa, wasipoeleza kwa dakika zao, sawa Tuangalie jinsi alipokea utume msemaji.
Naam.
Wakeze mtume, wanaita kitabu hapo.
Wakeze mtume. Hiki hapa.
Unacho Ukurasa wa 13 twende.
Ukurasa ni wa 13.
Hao maisha Muhammad iko sehemu nyingi imejaa kila mahali. Ukitaka Bukhari unapata, Muslim unapata, twende.
Inasema ukurasa wa 13.
Anzia 12 kidogo tupate hapo habari.
Inasema basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda.
Taarifa ya Khadija. Yaani hapo Muhammad alikuwa ametoka pangoni, sawa Kule Hira, sawa?
Naam.
Kule ukisoma sura 96 Qur'an alibanwa na jamaa ambaye anadai ni malaika, sawa Na mimi nasema huenda si malaika, maana huyu msemaji hajulikani alikuwa namba wangapi hizo wingi.
Ni malaika. Naam. Haijulikani.
Itatoa sehemu ya pili.
Naam.
Hiyo ni weka pending. Endelea na andiko.
Na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda. Akataka afunike manguo. Mara akawa anatetemeka kwa nderemo na anaweweseka.
Safi.
Na kusema, najihofia nafsi yangu, kuchezewa na mashetani.
Najihofia nafsi yangu Kumbe alikuwa anajihofia nafsi yake, alikuwa anachezewa na nani?
Na mashetani.
Twende.
Na kuniharibu akili yangu.
Aha.
Na kunizuga.
Na kunizonga. Twende ukurasa unaofuata.
Waraka bin Nawfal.
Kwa hivyo alipotoka hapo msemaji, mke wake Khadija alimpeleka kwa Waraka bin Nawfal. Twende.
Padri wa Kinasara, wa Kikristo.
Padri wa Kikiri, Hebu twende kidogo.
Akamjuvya, haya.
Akamjuvya
Yule padri akamwambia, utume huo, kisha pata utume mumeo.
Utume huo Oh, kumbe msemaji Alimpa utume baada ya kutoka pangoni, sawa Alikuwa ni nani?
Naam. Naam. Ni padri.
Padri Kwa padri kampa nini?
Utume Muhammad.
Waje wakatae leo. Ndio maana ndugu inafaa uheshimu Kristo sana.
Sawa.
Kumbe padri ndiye alimpa nini?
Oh, Muhammad utume.
Hiyo ni sehemu yake ya kwanza imefunga mwalimu Twende pangoni kidogo msemaji.
Naam.
Yule aliyemtokea alikuwa nani? Upo?
Nipo.
Upanga mkali, twende. Ukurasa 22, safiri huko.
Toleo la kwanza Maana kuna la pili na la tatu.
Safi. Umeiona Ndio maana nimesikia juzi sio rahisi.
Hapa.
Twende.
Ukurasa 22.
Safi.
Ibn Mas'ud radhiallahu anhu amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume
Amesemaje? Kuna siku moja walikuwa pamoja na Muhammad, alafu
usiku mmoja, mara tukamkosa.
Walimtafuta katika hiyo siku msemaji, lakini wakamkosa. Twende.
Alipotea tu.
Alipotea tu.
Tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa.
Ehe, Ameuawa.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Basi
Kulipopambazuka mara tukamwona akija akitoka upande wa Hira.
asubuhi, Nani huyo? Nani huyo?
Muhammad. Pande la Hira.
Safi.
Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa.
Yaani huyo usiku, yaani mwalimu kama vile Yesu apotee wanafunzi wake, sawa Usiku wote mtafute wa mko Wamkose eh?
Naam.
Asubuhi ndio anatoka pangoni, sawa eh?
Naam.
Lakini ni Muhammad, twende.
Tumekutafuta wala hatukukupata. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Safi.
Akasema Muhammad, nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye kawasomea Qur'ani.
Muhammad akajibu, na nani? Wa nani? Nikaenda naye. Oh, kumbe alimtoa msemaji usiku wote, aliyekuwa naye usiku wote, kumpamba na kumpa haya maneno alikuwa ni nani?
Bosi wa majini,
Bosi maji ndiye alienda kumchukua usiku huo.
usiku huo.
Nipatie tafsiri ya Mayunga huko hapo pia, ukurasa 1422, twende.
Tafsiri ya Mayunga. Ala.
Na papasa tu kidogo, nasubiri dakika 20 nione vile atakuwa mazingira, twende. Safi kabisa. Kumbe msemaji bosi wa majini ndiye alimchukua usiku, sawa eh?
Naam.
Kwenda kumpa nini?
Wai.
Wahai, sawa.
Naam.
Safiri huko. 22.
1422 inasema nimefika mwalimu wangu.
Safi. Haya, twende.
Tukende tukio lote ama kwenye point.
Tukio kichwa kinasemaje?
Inasema mtume achezea na shetani.
Safi.
Inasema hadharani Waislamu baada ya kuhamia Ethiopia kwa miezi miwili hivi,
Safi.
pamoja na masahaba na baadhi ya makafiri, mara Mwenyezi Mungu akateremsha sura An-Najm. Mtume akaisoma alipofika aya, je, mewaona Lata, Uzza na Manata mwingine watatu?
Safi.
Shetani
Shetani.
akamnong'onezea matamko fulani
Shetani anamnong'onezea nani?
Muhammad fulani, akawasema akifikiri
Matamko fulani. Twende. Akasema anakuandika kifikiri.
ni sehemu ya wahi.
Oh, kumbe msemaji kuna sehemu ya ufunuo.
Naam.
Nani alimpa?
Shetani
Akaandika kufikiria ni Mungu atafanyaje?
amempa.
Maliza.
Inasema na hao ni waongo watukufu.
Kumbe msemaji kuna hatari kubwa sana, sawa eh?
Naam.
Yaani kupewa ufunuo alafu idhani kwamba ni Mungu amekupa, kumbe sio nani?
Sio Mungu.
Sawa sawa eh?
Naam.
Kumbe ni wale wajomba.
Wajomba.
Sawa sawa eh? Ndio wajomba alituma kwako. Hebu nipatie sura 46 Qur'ani. Unamaliza?
Mwalimu wangu pazuri tu.
Malizia twende.
Akaendelea kusema mpaka alipofika watu sajida, akasujudu kwa matamko ya shetani, na Waislamu nao wakasujudu pamoja naye.
Akasujudu. Wakafanyaje? Oh, wakidhani msomaji kumbe ni sehemu ya ufunuo, kumbe sio Mungu amesema, sawa eh?
Ile ufunuo ni Ibilisi.
Ni Ibilisi, sawa sawa.
Naam.
Yeremia 23:23, naona muda wangu umekufa, twende.
Yeremia 23 aya ni 23.
Safi.
Aya. 23 23.
Hiyo ndio hatari iliyopo. Watasubiri mtuambie tume nani kampa, alipataje, kama itabiriwa na nabii gani? Maliza haya mwalimu.
Inasema 23 23.
Maliza haya ya mwisho eh?
Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Mimi ni Mungu. Safi.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Je.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikuigawa nami?
Je. Safi.
Asema Bwana. Nimesikia waliosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu
Basi, kwa msemaji kuna manabii wanaongea maneno ya uongo kwa jina la Mungu.
la Mungu.
Wacha tuachie hapo, tusipitishe maana bado ni 20 na masekunde kadhaa. Tutarudi baadaye.
Haya.
Mungu akutujalia. Mwenyekiti, maiki ni yako, hata tusikie upande wa pili wanasemaje.
Asante sana, tunashukuru kwa dakika 20 za Mkristo. Tunaalika
Leo mwenyekiti.
mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 20, naye pia aweze kutuambia ni jinsi gani Muhammad aliye mtume wa Mungu. Karibu Profesa, dakika 20 zako.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukawa wazima na tena vile vile tumesimama katika uwanja huu ili kujua uhakika wa Mwenyezi Mungu. Hawa mangwana walitangaza mada ambao mada yenyewe hawalijui. Juu mimi niliposimama hapa nikisikia mwenyekiti alipokuwa anatangaza mada, alitangaza mada kati ya Muhammad na na Paulo ni nani nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nimemfuatilia mwalimu, hata kuna andiko moja ambayo ametoa ambaye inathibitisha kwamba Paulo ni nabii. Hakuna. Yeye ameenda kwa utume. Ina maana mwenyekiti alitangaza mada yenye ajui. Ungesema ya kwamba kati ya Muhammad na Paulo ni nani mtume wa Mwenyezi Mungu, ingeeleweka. Lakini wewe unaenda kwa unabii, unabii wenyewe mwalimu hajataja. Kwa hivyo wacha tusafishe mazingira kwanza. Amesema pale Mtume sallam alipokuwa katika Jabal Hira, yule aliyemkujia ni shetani au ni jini. Umejua vitabu unaweza ukasoma tu, kwa sababu katika ulingo wa vitabu vya Kiislamu hakuna kitabu ambayo inaitwa Upanga Mkali, hakuna. Na kama kunao upanga mkali angekuja kukuambia kwamba mpokezi wake ni nani, lakini kwa kuwa ashasema hivyo, wacha tuende katika vitabu vya Kiislamu. Mwalimu, enda katika kitabu ambayo inaitwa Haraiku al-Maktum,
Na Ar-Rahiq
Maktum, ukurasa wa 100.
ukurasa wa 100.
Ukurasa wa 100.
Ar-Rahiq al-Makhtum inasema kushuka kwa wahi.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotimiza umri wa miaka 40,
Unasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kitabu cha Waislamu,
ambayo ni kilele cha ukamilifu na ndiyo miaka ya kupelekwa mitume, alama za utume zilianza kudhihiri na kumeremeta kwake kutoka upeo wa maisha.
Naam. Endelea.
Alama hizo ni pamoja na kuota kwake ndoto za ukweli, ikawa haoti ndoto yoyote isipokuwa hutokea, mfano wa mpasuko wa alfajiri kwa uwazi wake.
Naam. Teremka.
Hali hiyo iliendelea kwa muda wa miezi 6. Muda wa utume wake ulikuwa ni miaka 23.
Naam.
Kwa hiyo ndoto hizi zilikuwa ni sehemu moja katika sehemu 46 za utume.
Safiri.
Ilikuwa mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 3 tokea kujitenga kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango la Jabal Hira,
Endelea. Alipokuwa katika pango la Jabal al-Hira,
wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kuimimina rehema yake kwa walimwengu.
ni Mwenyezi Mungu ndiye aliamua kumimina rehema yake, sio majini. Endelea.
Kwa hivyo akamkirimu mja wake utume
Mwenyezi Mungu akamkirimu mja wake Muhammad sallallahu utume
na kumteremsha kwake Jibril alayhi salam.
na akamteremshia Jibril alayhi salam. Wote hii ambayo unasema bwana, hii ndio vitabu vya Kiislamu sasa.
Na kwa hivyo akamkirimu mja wake utume na kumteremsha kwake Jibril alayhi salam na aya za Qur'an.
Na aya za Qur'an, yani pale Mwenyezi Mungu alimkirimu na akamteremshia Jibril. Jibril akafanya nini? Akamletea wahi. Mwalimu, nenda katika sura ya 96.
Naam. 96 Al-Karim.
Farsi mzuri mwalimu.
96 Al-Karim inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Farsi mzuri. Safi.
96 Al-Karim inasema bismillahir rahmanir rahim.
Na iseme
Inasema hivi: soma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Naam. Mtume sallallahu anaambiwa some kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba,
Soma katika jina la Mola wako aliyeumba.
amemuumba mwanadamu kwa tone la damu.
Ameumba mwanadamu katika pande la damu. Tulia hapo mwalimu, enda katika tanibi yake mwalimu.
Inasema Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Hii ni habari za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi
Kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mingi.
kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu,
Kwanza alikuwa anaona jamaa yake katika upotevu, ndio pale waliita Luta na Manata,
naye hajui namna ya kuwaongoa.
Naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua namna ya Kuongoa jamaa zake. Na
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Makka,
mwisho akahamia majabalini karibu na Maka,
akawa anaabudu na kufikiri
akawa mtume anaabudu Mwenyezi Mungu na kufikiri
na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
na kumwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira
Mmoja mtume alipokuwa katika pango la Jabal Hira karibu na Maka,
karibu ya Makka, katika kuabudu, mara alimtokea malaika
wakati alikuwa anaabudu akamtokea malaika. Wacha hizi maneno za panga mkali ipojo zenu. Akamtokea malaika. Ile Qur'ani
akamwita, mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammad.
yaani malaika Jibril anamwita kwa jina lake, ewe Muhammad.
Mwalimu, wakikuja watoa andiko moja, malaika anamuita Paulo kwa jina.
Waje watatoa. Endelea mwalimu.
Inasema hivi, mwisho samahani kidogo. Mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammad, mimi ni Jibril
Malaika anamwambia mimi ni Jibrili, wewe ni mtume.
na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwani malaika anamwita mtume? Ukuje hapa utoe pahali andiko yote penye malaika anamwita Paulo mtume. Hakuna malaika anamwita mtume. Yaani mtadanganya watu sana, lakini hapa vile mmekuja tutawatia chuoni. Endelea.
Inaendelea kusema, na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Na Jibril malaika anamwambia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Kisha akamwambia soma.
Kisha akamwambia soma.
Mtume akajibu, mimi si msomaji,
Mtume sallam akajibu, mimi sio msomaji, maana sijui kusoma.
maana sijui kusoma. Jibril akamshika mtume akaminya kwa nguvu, hata mtume akaona tabu.
Endelea.
Kisha akamwacha akamwambia tena soma.
Na
Mtume akamjibu vile vile, naye akamfanyia tena kwa mara ya kwanza, akamfanyia kama mara ya kwanza.
na
Hata mara ya tatu ndipo aliposomea aya hizi tangu aya ya kwanza mpaka tatu.
Tulia. Kwa hivyo hiyo imelala ya kwamba yule aliyemletea mtume utume akiwa katika pango ya Jabal Hira alikuwa ni Jibril, na Jibril akamwita kwa jina lake ama kwa majina lake. Kwa hivyo anaitwa pale. Mwalimu, hebu tuangalie, amesema ya kwamba Paulo ni mtume wa nani?
Naam.
Ni mtume wa Yesu, hata sio Mungu. Yaani hawa sijui walitangaza hii mada wakifikiria nini. Paulo anajitambua pale kama mtume wa Yesu. Hebu tuangalie Paulo, wakati unasema wewe ni mtume wa Yesu, ulikuwa umechanganyikiwa ama ulikuwa sawa? Kitabu ni cha kitabu cha Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa
Wakorintho wa pili mwalimu, 12:7.
ngapi? Wakorintho wa pili 12:7 inasema,
Paulo mwenyewe anasema yeye ni mjumbe wa nani?
12:7 nimeipata, inasema, na makusudi nisipate kujivuna.
Paulo anasema na makusudi mimi Paulo nisipate kujivuna.
Mwalimu, kwanza 6.
Haya, vizuri.
Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu,
Paulo anasema kwanza, kama hangetaka kujisifu angekuwa mpumbavu.
kwa sababu nitasema kweli,
Yaani mtume mpumbavu. Hebu angalia, Paulo mwenyewe anajiita mpumbavu, mpuzi.
mpuzi yani,
Yaani na mtu hapa anasema mpuzi huyu ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
kwa sababu nitasema kweli,
Kwa sababu nitasema kweli, lakini
lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu
anajizuia ili mtu asimuhesabie yale ambao wanaona kwake
au kuyasikia kwangu,
au kuyasikia kwa Paulo,
na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
kwa wingi wa mafunuo hayo
Kwa wingi wa mafunuo hayo,
nalipewa mwiba katika mwili,
mimi Paulo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe, mjumbe, mjumbe.
mjumbe mjumbe wa Shetani.
Kwa hivyo Paulo ni mjumbe wa shetani, yeye mwenyewe amesema. Sasa wewe kuja ufute. Paulo anasema yeye mjumbe wa shetani. Kuna mtu anasema Paulo ni mjumbe Mungu. Sasa tumpate Paulo ama tumpate msemaji? Mwalimu, Paulo ni mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Paulo ni mjumbe wa shetani. Wakati Paulo ni mjumbe wa shetani, anakusudia nini? Hebu tuende katika kitabu cha Filemon. Filemon, kitabu cha Filemon, Filemona 1:19, tusikie anasemaje Paulo.
Filemoni. Ngoja niwatafute wa Filemoni maana huwa ni wadogo sana.
Yaani mtu anasema 1:19.
Filemoni ngapi? Inasema hivi, 19 nimeipata, inasema mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Mimi Paulo, yaani yeye Paulo anaandika kwa mkono yake mwenyewe, tena atawalipa.
mimi nitalipa.
Yaani mtu akuja andike vitu kwa mikono yake mwenyewe, tena yeye mwenyewe atalipa. Sasa ukija hapa utuambie atalipa nini? Yeye hatalipa nini wakati ameandika kwa mikono yake yeye mwenyewe?
Na aliandika
Na aliandika nini? Mwalimu, hebu nenda kwa Wakorintho wa kwanza 14:19.
ndio Wakorintho wa kwanza 14:19 inasema 14:19 nimeipata, inasema hivi 19 inasema, lakini katika kanisa
Anasemaje mwalimu? La Paulo anasema katika kanisa,
napenda kunena maneno matano kwa akili zangu.
yaani yeye kanisani ananena maneno matano kwa akili zake, sio Mungu kamuagiza. Yeye kwa kanisa ananena maneno matano kwa akili zake. Sasa huyu anayetumia akili zake, mtaambia watu ya kwamba huyu ni mtume kweli? Inaingia kwa akili za watu. Anayenena maneno matano kwa akili yake, kweli huyo mtu ni mtume? Mwalimu akasema kuna pahali alisema ya kwamba Paulo alikutana na Yesu Dameski, alafu Yesu akamtuma. Yaani maneno hata mimi nashindwa. Yesu alishaondoka katika dunia hii. Kwanza mwalimu, nisomee kitabu cha Wakorintho wa pili 12 anzia kwenyewe.
12 kuanzia kwenyewe inasema, Wakorintho wa pili, sina budi kujisifu japo haipendezi.
Naam.
Huyu ni Paulo anasema, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Lakini ya
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
anamjua mtu mmoja katika Kristo,
yapata sasa miaka 14,
yaani yapata sasa miaka 14 zimepita.
kwamba alikuwa katika mwili,
Yaani kama Yesu alikuwa katika mwili, Paulo hajui.
sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili, sijui,
Yaani kama Yesu alikuwa nje ya mwili, Paulo hajui.
Mungu ajua.
Mungu ndiye anajua. Sasa wewe ungetuambia pahali Mungu anamchagua Paulo kuwa mtume, kwa sababu Yesu mwenyewe mwenye unasema alikutana na Paulo Dameski, Paulo anasema miaka 14 hajui huyo Yesu ni nani, ako kwa mwili hajui, ako kwa hajui, anasema anayejua ni Mungu. Sasa wewe utakuja hapa kumtetea, wewe utawezana naye kweli? Mwalimu, hebu tuende pahali ambapo alisema ya kwamba Paulo alikutana na nani?
No.
Na Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:3.
Matendo ya Mitume
9:3, teremke kwa haraka haraka, naona muda inanipa kisogo.
9:3 inasema hata alipokuwa akisafiri
Paulo alipokuwa akisafiri
ikawa anakaribia Yerusalemu.
akawa anayekaribia Yerusalemu.
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
Endelea. Paulo anasema akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia nini?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akasema, u nani wewe Bwana?
Akauliza, u nani? Yaani Yesu hajui anaongea na nani. Anauliza, u nani Bwana wewe?
Naye akasema,
Yeye akasema, yaani sauti ndio ikasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini,
Simama uingie mjini.
nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja nao wakasimama kimya,
Hapo ndio kuna maneno. Wale watu ambao walisafiri pamoja na Paulo wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu.
wakiisikia sauti, wasione mtu.
Yaani waliokuwa na Paulo walisimama kimya na wakasikia sauti na hawakumuona mtu. Mwalimu, nenda kwa 22:6 Matendo ya
22:6 Soma inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski, wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote, nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli,
Inasemaje? Safiri, endelea. Nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe u nani Bwana?
Nikajibu, wewe u nani Bwana?
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unamuudhi.
ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami
Wale waliokuwa pamoja na Paulo
waliiona ile nuru, lakini
waliona ile nuru, lakini
hawakuisikia ile sauti.
lipi ni lipi? Wale waliona nuru na wakasikia sauti ya mwenye alisema na yeye, na hawa hawakuona nuru lakini hawakusikia sauti. Sasa tutajua gani ndio gani?
Watu wathibitisha gani zaidi?
Kuja mjithibitishe, kwa sababu hapa kuna mambo mawili tofauti. Ndio hii maneno ya propaganda. Mwalimu, hebu nenda katika kitabu tuchambue Mtume Muhammad sallam kachaguliwa na nani ama katumwa na nani?
Ar-Rahiq al-Makhtum.
Anenda kwa Baruani sura ya 3 aya yake ya 33 mwalimu.
Qur'ani Sura Ali Imran inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Walitaka huyu Muhammad alichaguliwa na nani?
Wanapata jawabu kash sema 33.
Kash kash. Na
Hakika Mwenyezi Mungu alimteua Adam
hakika Mwenyezi Mungu kwanza aliteua Adam.
samani. Hakika Mwenyezi Mungu alimteua Adam na Nuhu
Alimteua Adam na Nuhu na ukoo wa Ibrahim na ukoo wa Imran
na ukoo wa Ibrahimu na ukoo wa Imran juu ya walimwengu wote,
juu ya walimwengu wote.
ni wazao wao kwa wao.
Ni wazao wako. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu alimchagua nani?
Na
Alimteua Adam, Ibrahimu na kizazi chao. Na tunajua ya kwamba Muhammad anatoka katika kizazi cha nani?
ndio
Cha Ibrahimu. Pia tanibi yake mwalimu.
mwalimu inasema kama Mwenyezi Mungu alivyomteua
Na iseme kama Mwenyezi Mungu alivyomteua nani?
Muhammad
Kwa hivyo Muhammad kateuliwa na nani?
na Mwenyezi Mungu afikishe ujumbe wake,
Teremuka mwalimu. Yaani alimteua Muhammad ili afikishe ujumbe wake.
na akajalia kumfuata Muhammad ni njia ya kufikia mapenzi ya Mwenyezi Mungu,
Na Muhammad amechaguliwa ili afundishe watu njia ya kufanya nini?
ya kufikia mapenzi ya Mwenyezi.
Yaani hiyo ni mapito mpya, hiyo hawajawahi sikia. Hiyo wanapata leo kwa profesa. Kila watu wanasema wapi kachaguliwa, wapi kateuliwa, kuja na hiyo.
Kash kash kash.
Kash kuja na hiyo. Kwa hiyo mwalimu, hebu tumwangalie huyu Paulo. Paulo huyu nani? Hebu kitabu cha Filemon. Filemon 1:9 mwalimu.
Filemoni 1:9.
Paulo anajisemea yeye mwenyewe, yeye ni nani? Yaani wewe uje hapa alafu wewe mzungumzaji wa Paulo ilhali Paulo mwenyewe yuko anaweza akajizungumzia.
Filemoni ngapi mwalimu wangu?
Filemoni 1:9 mwalimu.
1:9 inasema nimeipata, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo samani, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee,
Paulo kwanza ni mzee, anajieleza kuwa ni mzee.
Paulo mzee, na sasa mfungwa wa Kristo,
Na sasa saa hizi Paulo ni mfungwa wa nani?
wa Yesu Kristo,
Sasa wewe unatuambia mfungwa ni mtume? Jameni, mtu amefungwa utatuambia ni mtume kweli?
na alimfungia
Watajibu mwalimu. Mwalimu, Paulo ni nani? Ni mfungwa wa Yesu. Hebu mwalimu, wote tumchague kague huyu Paulo. Anaendelea kusema nini? Kitabu ni cha Waefeso.
Waefeso ngapi?
Waefeso 1:3-1 mwalimu.
Waefeso 3:1. Waefeso 3:1 3:1, kitabu cha Waefeso.
Naam.
Samahani kidogo, nampata Waefeso hawa.
Naam.
Waefeso. Niko kwa Waibrania hapa ndani nitafuta Waefeso. Kidogo mwalimu.
Wananitoka lakini nawapata. Waefeso ngapi?
Waefeso 3:1.
Inasema Waefeso 3:1 inasema hivi, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Yesu Kristo.
Kwa sababu mimi Paulo ni mfungwa wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo amefungwa, ni mfungwa wa Yesu Kristo. Wewe unakuja kutangaza ati ya kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haingia akilini wala haitakuwa. Lakini tumekupa kashkash ya kwamba Mtume Muhammad sallam amechaguliwa na Mungu kuwa mtume, aje afundishe watu njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo imepatikana cash cash. Kwa hivyo naona muda umeisha, wacha nimchunguze kwa awamu wa pili.
Asante sana, asante sana. Asante mwalimu wa Kiislamu. Sasa tunaingia awamu ya pili, ambayo awamu ni ya pili, awamu ya pili. Mada ya leo ni kati ya Paulo na Muhammad, ni nani ndiye mnabii wa Mwenyezi Mungu? Wacha nialike mwalimu wa Kristo kwa dakika 10. Mwalimu wa Kristo kwa dakika 10 aweze kuangalia mapito ya mwalimu wa Kiislamu ambaye ni profesa ambaye amekanusha madai hayo. Aingie pia kwa dakika 10 ili watu waelewe habari hizi ni gani.
Haya, asante. Msomaji upo?
Nipo.
Asante. Natumaini upo vizuri. Haya, 1 2. Mwalimu ambaye ametoka uwanjani, mwalimu amejaribu kumsafisha mtume kwa maneno ambayo ni midomo ya watu wanamsemea, sawa eh?
Naam. Kabisa.
Yeye hataki Paulo asemee, lakini mtume anasema Muhammad ni mtume. Nani anasema? Tutaangalia habari.
Naam.
Sawa sawa eh?
Hapa.
Na akasema akatusema kuna kitabu hicho Panga Mkali upo? Yeye unatokea enda kwa library, kwani zinatengenezewa wapi? Na akauliza swali msemaji, mpokezi ni na upo?
Naam. Ni nani? Nipo.
Fungua kurasa 22, mpokezi ameandika hapo, soma.
Nasema Ibn Masud.
Kumbe mpokezi ni nani?
Ibn Masud.
Imetolewa kitabu gani? Oh, haya muda sijui umeposi. Kitu naye ni mtihani, ameenda kubadilisha huko. Haya posi hapo. Haya. Ana mkoki mtihani ndio. Haya, iko sawa?
1 2. Naam.
Haya, imetolewa kitabu gani?
Ibn Masud.
Ameitoa wapi hapo chini twende?
Katika Sahih Muslim juzuu ya 4 kurasa 170.
Sahih Muslim ngapi? Ndio hiyo. Kwa hiyo profesa andika hiyo habari. Hiyo ni kitabu chenu kipo, hatutumii gazeti hapa. Jambo la pili mwalimu amekuja kudai kumsukumia Muhammad kwamba alimtokea ni malaika, sawa eh?
Naam.
Kwamba pangoni ni malaika.
Naam.
Wakati kitabu kimesema wazi msemaji huyo si nani? Si malaika. Rudia tena hiyo sehemu ya mpanga kale, rudia hapo.
Ukurasa 22.
Hiyo ni Sahih Muslim, twende.
Nasema tukamwambia ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala tukukupata.
Aha.
Basi tukalala usiku mbaya aliyowahi kulala watu.
Safi.
Akasema Muhammad mwenyewe akasema, nilijiwa na muhitaji wa majini.
Akasemaje? Na nani? Wa nani? Ehe.
Nikaenda naye nikasomea Qur'an.
Kumbe aliyemjia nani?
Bosi wa majini.
Bosi wa majini, sawa eh?
Naam.
Ni hiyo ni Muslim, sawa? Si vitabu vya kuokota njiani. Tumeelewana eh? Tunaweka pembeni mwalimu.
Naam.
Tunarudi Qur'ani 479. Tulitoa swali hapa, kuna jibu, twende.
469.
Tulikauliza nasi kina nani? Hawajasoma, twende.
Inasema nasi tumekupeleka kwa watu,
Safi. Nasi kumbe nasi alimpeleka Muhammad kwa nani? Kwa watu. Kwa nani?
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Alafu Mwenyezi Mungu Kumbe wakati msemaji anapewa utume, wakati anatuma Mungu mbinguni ni shahidi, Mungu hakutuma, Sawa eh?
Ni shahidi tu, hakutumana.
Hawa nasi kina nani huko?
Ni kama ukienda kuiba mwalimu wangu, Mungu ni shahidi tu, haja kutuma.
Mungu ni shahidi tu, Haja kutuma kuiba. Sawa eh?
Naam.
Ama kufanya mambo mengine, sawa eh?
Naam.
Mungu anaangalia kila anaandika hizo habari, sawa eh? Twende mwalimu. Nasi kina nani tumefika?
Nimefika.
Ngapi?
72:1.
Twende.
Sema.
Sema.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Kundi lipi?
Moja la majini.
Safi.
Nilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Nani wanapiga story yao?
Majini.
Wanapiga nini?
Story.
Story eh?
Naam.
Endelea.
Inaongoza katika uongofu.
Safi.
Kwa hivyo tumeiamini Qur'ani.
Majini wakaamini nini?
Na tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
14.
14 majini wanasema nasi nasi majini nasi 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 miongoni mwetu wao waliosilimu, nao miongoni mwetu wanaokengeuka.
Ati nani wanasema? Rudia tena. Nasi. Maliza. Alafu kumbe ukisikia nasi huwa ni nani?
Ni majini marehani.
Sawa eh?
Naam.
Na tumeona ndio walimtuma nani?
Muhammad.
Sawa eh?
Naam.
Kulingana na vitabu huko mwalimu eh?
Kulingana na Qur'an.
Na Qur'ani, sawa eh? Sio sisi tunasoma, ni vitabu vyao.
Ni vitabu vya Uislamu.
Nasi ndio walimpeleka Muhammad kwa nani?
Kwa mtume akiwa shahidi.
Mungu akiwa nani? Sio Mungu alituma,
Ni majini.
Aweka pembeni, yeye nafikiri wameelewa mfukoni.
Lakini alitumana.
Profesa ana kazi leo. Mwalimu yupo?
Nipo.
Jambo la pili msomaji.
Naam.
Tulisema, hebu nipatie saa 8:20. Kipengele cha maana sana, soma.
Isaya 8:20. Yaani nabii wa kweli ni nani kati ya Muhammad na Paulo?
Na Paulo? Twende.
Wengine wote feki.
Feki, twende.
Inasema hivi, bipu mwalimu wangu. Inasema na waende kwa sheria na ushuhuda.
Nabii wa Mungu akija aende kwa sheria na nini?
Na ushuhuda.
Safi.
Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili.
Neno gani hilo?
Neno hili.
Inua juu.
Neno hili. Bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Wacha tutoe mfano msomaji practical. Kutoka 4:22 soma.
Kutoka
Kwa nabii ambaye atafundisha kinyume na wale walitangulia wote, automatically msemaji tunamweka pembeni.
Naam.
Twende.
Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi.
Nao waambie Farao, Mungu asema hivi, ni nini? Kumbe Musa katika kitabu chake alikubali Mungu ana nini?
Naam. Ana mwana.
Ana mwana eh?
Naam.
Nabii wa kwanza, sawa? Twende Ayubu 38:7.
Ayubu
Nataka nikupatie mfano ili ujue.
38:7 inasema inasema hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
7. Safi. Walipo Nabii Ayubu anakubali Mungu ana nini?
Ana mwana.
Ana mwana eh?
Naam.
Zaburi 2:7, twende.
Zaburi 2:7.
Safi.
Yaani unatoa vitu polepole tu.
Pole pole tu, mfano mzuri, twende.
Inasema nitahubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mimi msemaji, Daudi pia anajua Mungu ana nini?
Naam. Ana mwana.
Twende kwa Yesu alafu tuingie kwa Muhammad. Upo eh? 10:36 Yohana Injili.
10:36.
Ziko nyingi, nimetoa tu chache kwa ajili ya muda, twende.
Inasema hivi, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Je, safi. Kwa sababu mimi, kumbe Yesu pia alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo manabii wote wamekubali Mungu ako na nini?
Ana mwana.
Sawa eh?
Naam.
Ukiona nabii anakataa Mungu ana mtoto, msemaji, atakuwa hajatumwa na nani?
Naam. Ametumwa na majini.
Sawa eh?
Naam.
Qur'ani 2:116 soma.
Qurani 2. Qurani 2:116. Yaani ni Suratul Bakara.
Twende.
Sura ya ng'ombe jike wa manjano.
Safi.
Hakuna ng'ombe wa yelo duniani.
Hakuna utapata wapi? Twende.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema oh, kumbe Muhammad anakataa Mungu hana nini?
Hana mtoto.
Musa amekubali, Ayubu, Daudi, Yesu, Mungu, malaika, ye Muhammad anakataa eh?
Amekubali. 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 Wamekubali. Anakataa.
Hiyo elimu kukataa alifundishwa na nani? Mungu hana mtoto alifundishwa na nani?
Hapo sasa ninakubali.
Sio kama unanipata mwalimu. Safiri huko.
Na nikimbia kimbia sijui ndio huko naelekea.
Alafu nitayarishie basi, alafu nitayarishie chapa nani? Niwapatie kazi ngumu ya kufungua vitabu, twende.
Inasema sema imefunuliwa kwako kwa kundi moja la majini.
Twende. Sema. Safi.
Ilisikia Qur'an ikasema, hakika tumesikia Qur'an ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Kwa hiyo
Haiamini. Wala tunamshirikisha yote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Hakujifanyia mke wala mwana.
Wala Kumbe lecturer wa kwanza, lecturer wa kufundisha watu, profesa, kama Mungu hana mtoto ni nani?
Naam, yaani profesa, Shetani.
Majini eh?
Majini.
Wanafundisha Muhammad kwa Mungu hana mtoto, wakati Mungu alikubali kule nyuma, sawa eh?
Hana mtoto.
Jambo la pili msomaji, nabii wa Mungu akitumwa na Mungu, sawa msomaji eh?
Naam. Naam.
Huwezi kumfanyia mazingaombwe akaathirika. Umenipata eh?
Hawezi.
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 Kwa mfano, Wayahudi walikuwa ni wachawi sana duniani, sawa eh?
Naam. Naam.
Hakuna Myahudi angeweza kumroga Isaya, amroge Yeremia au nabii yeyote huko.
Hakuna. Hakuna.
Sana.
Hata hakuna mchawi angeweza kumroga Yesu, sawa eh?
Hakuna.
Twende kwa Muhammad huko.
Imefika.
Qur'ani hiyo chapter 8, sawa eh? Ukurasa 977, twende.
977.
Safi.
Inasema athari ya uchawi Juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Athari juu ya nani? Twende.
Aliathirika na uchawi eh? Inasema basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanyia mtume aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi.
Aha.
Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah, na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake.
Alafu Oh, kumbe msemaji Mazingombe yalisukuma kwake yakaathiri, Nipatie hesabu.
Naam. Yakaathirika. Mwalimu wangu, tumalize hapa.
Haya, maliza.
Pia wanasema kwa hadithi hizi za pingano na Qur'ani, kama ilivyo katika Qur'ani kuwa tuhuma hiyo basi ilitoka kwa makafiri, imetaja kuwa mtume amerogwa na ameathirika na uchawi.
Safi.
Wanaposema hao madhalimu, ninyi hamfuati isipokuwa mtume aliyerogwa, lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri kuwa kwa kweli aliathirika na kuongezwa na uchawi.
Kwa kweli Oh, kumbe aliathiri Tupatie sehemu ya pili.
Muhammad alirogwa. Leo
Nipatie kitabu cha hesabu. Na alafu mje mkatae hiyo kama si kweli. Vitabu viko hapo, kujeni mkatae. Mwalimu.
Yaani baroga Muhammad.
Hesabu 23:3 soma.
Nimepiga kwa lugha ya nyumbani watu waelewe.
Ndio hiyo.
Muhammad bamuroga.
Twende.
Inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hakika hakuna uchawi Safi. Wala hapana uganga Ndio manabii wa Mungu wote hawakufanyaje?
Hawakurogwa.
Hata Paulo haongeweza kufanyaje?
Hawangeweza kurogwa.
Twende kwa Biblia msomaji.
Naam.
Unaona mtu anakimbia huko eh?
Ipo.
Nipatie Warumi.
Warumi Warumi 1:1.
1:1 soma. Safi.
Warumi 1:1 inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Paulo ni mtume wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wakorintho wa kwanza 1:1.
Wakorintho wa kwanza 1:1.
Uje utoe andiko Paulo si mtume moja, tuacha mbili moja, twende.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo.
Kumbe Paulo bado ni mtu Wakorintho wa pili 1:1.
Ni mtume. Wakorintho wa pili 1:1.
Safi.
Inasema
Paulo
mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu.
Subiri, alitoa andiko Filemoni 1:19. Paulo aliandika kwa mkono, Kila nabii alitumia mkono kuandika.
Kwa mkono wake. Hakuna aliyetumia mguu.
Sijui alitaka atumie mguu kuandika. Hiyo elimu gani mwalimu wangu? Kazi ya kalamu, unless kama unazaliwa bila mikono. Kwa hiyo unanipata eh? Manabii wote msemaji akatoa andiko Wakorintho wa pili 12:7 upo.
Wakorintho wa pili.
Paulo mjumbe wa shetani akasingizia. Paulo amesema mwiba ndio mjumbe wa nini?
Wa shetani.
Yeye anasingizia, twende.
12:7 Inasema
7. Na makusudi
na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili.
kwa wingi Nani?
Mjumbe wa shetani.
Kumbe mwiba ndio nini?
Mjumbe.
Sio Paulo ni mjumbe.
Sio Paulo.
Si Paulo, yeye anasingizia Paulo wakati si nani?
Sio Paulo.
Mwenyekiti, ndio umefika eh?
Haya, asante, tunazingatia muda pia. Mwalimu wa Kikristo amechukua dakika zake 10 kuthibitisha kwamba Paulo ni mtume wa Yesu na Muhammad sio nabii wa Mungu. Wacha tualike mwalimu wa Kiislamu pia naye akuja asaidie, atuambie ukweli, maneno ni hivyo ama amesingiziwa.
Safi kabisa. Leta mic. Yaani walitangaza mada yenye hawajui. Sisi tuko kwa mwana wa Mungu. Tuko kwa je, Paulo na Muhammad nani mtume wa Mungu? Sasa mmeshashindwa kwa utume wa Paulo, mmeingia kwa mwana wa Mungu. Sasa naona msiba mkubwa. Yaani mlikuwa mjajiandaa. Mwalimu, Mwalimu, mimi naanzia nasi alafu nakuja kwa uchawi.
Inaitwa kufilisika International. Haya.
Na usome vile ilivyo. Mwalimu, Mathayo 1:23.
Mathayo 1:23.
Wamesema nasi na kina nani?
Ni majini.
Watu ambale mmesikia nasi ni majini.
Yaani mashaitani. Moja ngapi?
1:23.
Inasema, tazama bikira atachukua mimba,
Kwa haraka haraka. Tazama bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Imanueli,
naye atazaa mwana, naye watamwita jina lake Manuel, yaani pamoja na majini.
yaani Mungu pamoja nasi, yaani Mungu pamoja na majini.
Nyinyi Kwamba nasi ni majini. Kwa hivyo tumepata pale Mungu pamoja nani?
Majini.
Kwa hivyo Mungu alikuwa pamoja na majini wakati Yesu anafanya nini?
Anazaliwa.
Anazaliwa.
Waje wafute hizo.
Kuja ufute. Ushaambia wote kwamba nasi ni majini. Kwa hivyo hawa nasi walikuwa pamoja na Mungu Yesu akifanya nini?
Kwa hiyo mtu kusema wewe uko pamoja nasi ni kumaanisha majini.
Akizaliwa. Na majini. Yaani mimi sijui hao watu gani hao. Mwalimu akasema kwamba ati hakuna uchawi juu ya nini?
Mwalimu Kiswahili alipenda.
Juu ya Yakobo, sio? Nenda katika tafuta kitabu Ulimwengu Mpya mwalimu.
Ulimwengu mpya.
Isaya 2:6. Wanasema ati Isaya 2:6.
Isaya ngapi?
Wanasema kwamba hakuna uchawi katika Yakobo.
Inasema Isaya 2:6 anasema kwa maana umewacha watu wako nyumba ya Yakobo,
Ewe Mungu, kwa maana umewacha nyumba yako Yakobo, kwa sababu
kwa sababu wamejaa vitu vya kutoka mashariki,
watu wa Yakobo wamejaa vitu ya kutoka mashariki.
wanafanya uchawi,
Kumbe ni wachawi. Yaani nyinyi bado Hawa ni wachawi. Hawa wa Yakobo ndio wachawi. Hawa ndio wachawi. Biblia imefanya nini?
Imesema.
Biblia imesema.
Mwalimu, unajua huu uchawi kwanza Mungu mwenyewe ameueleza katika hii Biblia. Sijui tuwaambie mtu wake.
Ezekieli 5:1.
Ezekieli 5:1 inasema hivi,
Yaani hakuna wachawi katika dunia hii kama Wakristo.
hapa ni Mungu mwenyewe anafundisha hii ufute hii.
Naam.
Onyango jipange kufuta. Inasema hivi, lakini wewe mwana wa binadamu, chukua upanga mkali, ule ni wanasema kule.
Naam. Naam. Ndio.
Chukua upanga mkali ili uutumie kama wembe wa kinyozi.
Naam.
Nyoa kichwa chako na ndevu zako. Nawe
Anyoe kichwa chake iwe kipara na nini?
na ndevu, ndio sababu hawana ndevu.
Wacha kusikwenda huko mwalimu. Endelea mwalimu. Kwa haraka haraka
Uchukue mizani uzipime nywele hizo na kuzigawa katika mafungu.
yaani chukue, yaani ukishanyoa nywele zako zichukue, alafu zigawe katika mafungo.
Utaiteketeza theluthi moja ya nywele hizo katika moto ndani ya jiji siku za kuzingira zitakapokamilika.
Endelea. Yaani wewe utachukua zile nywele unafanya nini? Unachoma ukizingira kijiji ambako ndani.
Kisha utachukua theluthi nyingine nao utaipiga kwa upanga
Ingine unachukua unapiga kwa upanga, yaani unafanya uchawi.
kulizunguka jiji pande pande zote.
Yaani wewe na manyoya zako unaroga hivi, unaroga jiji na hizi pande za nywele zako.
Na theluthi ya mwisho utaitawanya kwenye upepo,
Nyingine utaitawanya kwenye upepo.
nami nitauchomoa upanga ili kuwakimbiza.
Yaani mwalimu, utafanyaje mwalimu kwa upepo? Hiyo Biblia mwalimu.
Yaani Mungu anafundisha uchawi.
Mwalimu, toka huko nenda kwa nini? Kwa nini hiyo ya Ellen G. White? Pambano Kuu.
Inaitwa pamba.
Ukurasa wa 31 mwalimu.
Yaani hii hawezi piga hata kwa bahati moja.
Hii ni ya Ellen G. White. Mkienda huko tunaenda huko. Yaani mumeshindwa kudhibitisha Paulo ni mtume, mumeenda nje. Sasa wacha tupatane huko.
Mkimwaga mboga tunamwaga pia.
Tunamwaga mwalimu.
Hiyo shetani alipanga vita kwa njia nyingine.
Kwa hivyo shetani alipanga vita kwa njia nyingine.
Na mwalimu asisahau ule mwanzilishi wa kanisa langu aliandika hivi.
Endelee mwalimu.
Si. Kwa hivyo shetani alipanga vita kwa njia nyingine ya kufaulu zaidi.
Na
Alisimamisha bendera yake katika kanisa la Kikristo.
yani shetani alisimamisha bendera katika kanisa lake ya nini?
La Kikristo
Kwa sababu makanisa yapo na nini? Na mabendera,
ili kupata Wakristo wadanganyifu
Yaani kupata waongo kama wenye tunaongea nao hapa, unaweka bendera kanisani.
wenye hila. Hivyo alifaulu kuliko alivyotumia mateso, akatumia vishawishi na heshima.
Endelea.
Ibada ya sanamu ilikubaliwa kuwa ni sehemu ya Ukristo.
Yaani imani ya sanamu imekubaliwa ni sehemu ya Ukristo. Yaani Wakristo mpaka waabudu sanamu, hii imekubalika. Njoo ufute, endelea.
Katika vazi hili jipya la Ukristo wa kujifanya, shetani alijipenyeza kanisani
Kenye shetani amejipenyesha wapi? Kwenye Wakristo wako ndani,
na kuchafua imani yao.
Wamechafua imani ya Wakristo.
Wakristo wengi baadaye walipotoka kabisa
Yaani wamepotoka, Wakristo wamepotoka kabisa.
na kushusha hadhi yao.
Na hadhi yao imeshuka kabisa, hata mnaona vile wanajifanya hapa, Mwisho
Mwisho muungano wa Ukristo
muungano ya Ukristo na
na
Wa kisabato ndani ya andiko.
Endelea mwalimu.
Kama wanapinga waje wapinge.
Naam.
Ingawa mwalimu tumewaachia, wacha tuwarudie.
Muda bado wao ndio wamekanyaga waya mwalimu.
Wacha tuwarudie.
Wamekanyaga waya.
Tuendelee.
Yaani wameshindwa kudhibitisha Paulo Mwenyezi Mungu.
Lakini inaendelea, kwani iko nini? Ingawa waabudu sanamu walijidai kuungana na kanisa, lakini walishikilia sanamu zao tu, ila walibadili sanamu zao ziwe mfano wa Yesu.
Nenda ukurasa wa 32 hapo haraka mwalimu.
Wakristo wapotovu hawa
Wakristo wapotofu ambao tunaongea nao hapa,
ambao ni nusu wazimu,
ambao ni nusu wa mazimu, nusu wa majini. Soma vizuri.
nusu wa mizimu, nusu wa mizimu, walielekeza upinzani wao katika mafundisho yale ambayo ni muhimu kwa Ukristo, ndiyo maagizo ya Kristo.
Nusu wa majini, nusu wa majini. Yaani majini ya Kristo haiwezi kuwa, haiwezi endelea bila nini? Bila mizimu, bila majini. Mwalimu, teremka hapo chini.
Wakristo wa kwanza walikuwa waongofu wa kweli,
Wale wenye walikuwepo kwanza kule walikuwa waongofu wa kweli, wakina Barnaba,
wakina Barnaba walikuwa wachache bila kuwa na mali, heshima au vyeo, nao walichukiwa na wale mizimu wa mizimu,
bila kuwa na mali, walichukuliwa na wale mashetani.
sawa kama vile Kaini alivyomchukia Habili. Inatosha mwalimu, basi tunarudia na hapo.
Kwa hiyo mwalimu, sasa mbona dakika tatu mzuri mwalimu. Walisema ya kwamba wapi Paulo anasema yeye sio mtume. Wakorintho wa kwanza 15:9 mwalimu.
Wakorintho wa kwanza 15:9 inasema 15:9 inasema hivi, maana mimi ni mdogo katika mitume,
Naam. Paulo anasema yeye ni mdogo katika mitume,
nisiyestahili kuitwa mtume.
hastahili kuitwa mtume. Mwalimu, nenda kwa Barnaba hapo haraka, ukurasa wa 7.
Barnaba, Injili ya Barnaba
Ukurasa wa 7. Ukurasa wa 7 mwalimu.
leo wakuja wapige
Kwa haraka haraka mwalimu.
ukurasa wa
Ukurasa wa 7 mwalimu.
7 inasema hivi, ile Barnaba inasema jina la Muhammad,
Inasemaje? Jina la Muhammad,
yaani Barnaba mwenyewe anasema jina la Muhammad,
jina la Muhammad,
kwenye lango la peponi,
yaani kwenye lango la peponi ukiingia utapata jina la Muhammad.
iko kwenye sura ya kitabu cha Barnaba.
Mwalimu, muda imebaki dakika 2, endelea.
Nilikuwa nimalizie sura ya 41 aya 25 hadi 30.
Endelea.
Bwana Mungu akamwambia Adamu na Hawa
Mungu anaongea na Adamu na Hawa.
ambao sasa walishikwa na fadhaa kubwa sana, ondokeni hapa paradiso
Aondokeni hapa paradiso,
mkaishi kwa jasho lenu,
mkaishi kwa jasho lenu.
kajuteni na kutubu, lakini tumaini lenu lisipotee kabisa, kwani nitakuja mtumwa duniani,
Atakuja mtume wa duniani. Yaani Mungu anaambia Hawa na Adam, atakuja mtume wa duniani
nitakuja mtumwa duniani hapa mwanao ambaye atampokonya shetani uwezo aliyenao juu ya mwanadamu kwa sasa hivi.
hapa mwanao ambaye, endelea, mjumbe wangu huyo, mjumbe wangu huyo ni Muhammad, ameandikwa peponi.
Mjumbe wangu huyo, mjumbe wangu huyo Muhammad,
Mwalimu,
nitamkabidhi vitu vyote.
atakabidhiwa vitu vyote. Mwalimu, nenda ukurasa wa 10 mwalimu.
Waleta andiko kwamba Paulo amekabidhiwa vitu vyote.
10 mwalimu. Haya, Bwana Yesu sasa,
Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambieni, kila mtume ajapo ulimwenguni huja maalum kwa taifa lake fulani tu, taifa huokolewa na ujumbe wa nabii wake.
Bwana Yesu anaambia wanafunzi wake, amina amina amina.
Lakini ajapo mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyetiwa muhuri wa ulimwengu wote, atayajia mataifa yote kwa nguvu nyingi, na atakuwa mkali sana kwa wale wanaoabudu sanamu, na atavunjilia mbali masanamu ya kila aina.
Atakapokuja mjumbe Mwenyezi Mungu aliyetiwa muhuri ulimwengu wote. Endelea, endelea.
Itatimia ahadi aliyopewa baba yetu Ibrahimu kama kwamba
Akasema muda umeisha mwalimu. Ukanyage Muhammad tukuache. Njoo wake hapa tuko na wewe.
Haya, mwalimu wa Kiislamu ametumia dakika zake 10 kuthibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa Nyasaye. Sasa tunaenda awamu ya tatu, maana walimu wamechukua dakika zao 20 wakamaliza.
Wamechukua dakika zao 10, wamemaliza. Tunaenda kwa maswali, tunaenda kwa maswali, tunaenda kwa maswali, na Waislamu ndio watakuwa wa kwanza kuuliza Wakristo swali. Kwa hivyo tuna dakika 3 ya kuuliza swali, alafu dakika 5 ya kujibu swali. Wacha nialike mwalimu wa Kiislamu achukue dakika zake 3 kuuliza Wakristo swali.
Safi mwalimu, swali langu linapatikana kwa kitabu cha Waefeso 3:1.
Waefeso
3:1, alafu hiyo Barnaba tutakuja kumalizia mwalimu.
3:1.
Naona dakika ni mazuri tu.
Waefeso.
Kwa haraka haraka mkono wa paka mwalimu.
Waefeso, ngoja niwatafute hapa. Samahani kidogo.
Waefeso.
Waefeso.
Naam.
Waefeso ngapi?
Na 3:1 mwalimu.
Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu
Kwa sababu mimi Paulo ni mfungwa wa Yesu Kristo kwa ajili yenu ninyi.
kwa ajili yenu ninyi.
Tulia mwalimu. Mwalimu, tuende kwa kamusi. Neno mfungwa inamaanisha nini?
Neno mfungwa kwenye kamusi inasema mtu aliyewekwa gerezani
Ukisikia mfungwa ni mtu mwenye amewekwa gerezani
kutumikia adhabu baada ya kupatikana na
kutumikia adhabu baada ya kupatikana na nini?
hatia.
Sasa Paulo amesema yeye ni mfungwa wa Yesu Kristo. Njoo hapo tuambie amefungwa kwa gereza gani?
Kwa makosa gani?
Alifungwa kwa gereza gani kwanza? Na amefungwa muda upi? Na ni kwa makosa gani?
Na atatoka lini?
Na atatoka lini? Manne, Onyango sikiza. Alifungwa kwa gereza gani? Na muda wa kufungwa ni muda upi? Na alifungwa kwa makosa gani?
Na atatoka lini?
Na atatoka lini? Swali manne. Mwalimu, malizia Barnaba. Mimi sina la kusema.
Barnaba. Injili ya Barnaba ukurasa wa 10 inasema mtume wa mataifa yote
Mtume wa mataifa yote
atatokea kwa uzao wa Ismaili.
atatokea kwa uzao wa Ismaili.
Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Bwana Yesu akaambia wanafunzi wake, amina amina waambieni,
amina amina nawaambieni, kila mtume ajapo ulimwenguni
kila mtume alipokuwa anakuja ulimwenguni
huja maalum kwa taifa lake fulani tu,
huja maalum katika taifa lake fulani tu,
taifa huokolewa na ujumbe wa nabii wake.
na taifa huokolewa na nabii wa ujumbe wake.
Lakini ajapo mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyetiwa muhuri wa ulimwengu wote,
Atakapokuja mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ametiwa muhuri na ulimwengu wote,
atayajia mataifa yote kwa nguvu nyingi, na atakuwa mkali sana kwa
ataingia mataifa yote kwa nguvu nyingi, na atakuwa mkali sana.
wale wanaoabudu sanamu,
Kwa wale ambao wanaabudu sanamu, Mtume Muhammad atakubaliana na wao
na atavunjilia mbali masanamu ya kila aina.
na atavunjilia sanamu ambazo zimetajwa hizo kabisa.
Itatimia ahadi aliyopewa baba yetu Ibrahim kwamba
Na itatimia ahadi ambayo alipewa baba yetu Ibrahimu ya kwamba
katika wao mataifa ya ulimwengu wote watabarikiwa.
endelea.
Ndipo Yakobo akauliza, Bwana, ahadi hiyo alipewa Ibrahimu kwa Isaka au kwa Ismaili? Yesu akajibu, amin nakwambia Ibrahimu alipewa ahadi hiyo kwa ajili ya Ismaili na kizazi chake.
Hapa mwalimu, tunaheshimu muda. Haya, bado tunarudi hapa.
Haya, wacha nialike profesa aliyeenda chuo Onyango. Kuna swali limeulizwa hapa na watu wanataka kujua habari hizo. Karibu kwa dakika 5.
Haya, profesa amefilisika, naona hakuna swali ameuliza, maana swali alilouliza hata nafaa uende kwa channel yenu ya inaitwa Peace TV. Wanasema Waislamu wote nyinyi ni slaves of Allah, maana yake nyinyi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Yaani swali gani nauliza profesa hii? Maana yake umeshikwa na umewekwa hapa, hauendi nje na maagizo. Msomaji upo?
Naam, bana.
Kwanza nipatie Wakolosai 1:20. Ukisikia mfungo wa Yesu, maana yake anaishi kwa kufanya yale Mungu anataka. Twende 24.
Wakolosai 1 Kolosai 1:24 inasema hivi,
Si ati Yesu ana jela, unachekesha ndugu yangu. Ni kama mtu akwambia serikali na mkono mrefu, si mkono wa binadamu. Huduma zake ziko kila mahali. Twende.
kufilisika tu.
Twende,
Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake
Bila Paulo ya twende tena. Twende. Paulo amefanya mhudumu wake.
sawa sawa na uwakili wa Mungu.
Basi kwa Paulo alikuwa ni mfungwa wa kufanya kazi ya Mungu, si kwamba yuko ndani ya jela, hapana. Aliachana na dhambi, wa msemaji akaishi kufanya mapenzi ya Mungu.
Naam, ya Mungu.
Tunaendelea mwalimu wangu. Alipotoka hapa, hata swali hakuna msemaji hapo.
Hakuna.
Alikuja kujitafuta akasema, alisema Isaya 2, sawa Lakini tafsiri ya Jehovah Witness.
Naam.
Mwerevu na asomi ni gani anasoma? Ndio hapa Biblia ndogo Akaja akasema gazeti inaitwa Barnaba iko hapa.
Iko hapo.
Na gazeti nyingine kubwa Pambano iko hapa, sawa Na ajui mahali imetoka ithibati yake.
Naam.
Tuko pamoja mwalimu Hebu nipatie Qur'ani 2:102 akasema wa Yakobo ndio wachawi, sawa, tukatai.
Naam.
Maana katika Yakobo kulikuwa na wachawi kadhaa Nitakuonyesha kazi alifanya huko.
Naam. Nimefika.
2:102 soma tarbi.
Tanbi nasema Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Qur'ani hiyo. Safi.
Wayahudi wanamitikadi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Safi.
Basi na hawa
Basi nani?
wachawi wa Kiislamu, Waislamu, hata ukiangalia post huku
Wa dini gani? Kumbe wachawi nani? Ndio wamekaa hapa. Ndio hiyo hapo. Ndio maana vibandiko vyote vya waganga kwa na msemaji. Kuna Profesa Maji Marefu, Abubakar Saidi
Muganga Abubakar anatibu Kiislamu.
kutoka Zanzibar, sawa Sawa mwalimu wangu Waganga wote wako hapa.
Naam, wako hapa.
Na wamekaa mambo ya Rukia anajua, siwaone hivi. Ni mchezo mwalimu wangu, anajua kazi. Mwalimu wangu, tunarudi kwa Qur'ani, sawa
Naam, atupate mganga Onyango kuna
Hakuna thubutu uone. 757 soma, alafu nipe tanbii twende.
757 inasema ambao anamfuata mtume nabii aliye ummi, aliye ummi.
Qur'ani hiyo. Aliyo Kumbe Muhammad ni nabii nani?
Ummi.
Nini maana ya ummi? Nipe tafsiri.
Inasema ambao anamfuata mtume nabii aliye ummi, yaani Mtume Muhammad.
Safi.
Neno ummi maana yake ni anayehusiana na mama, yaani asiye na kosa kama alivyo mtoto anayenyonya tumboni mwa mama yake.
Neno ummi safi. Twende.
Neno hilo pia maana yake ni mtu, hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Neno hilo pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu cha nani? Kwa Muhammad nabii ummi, sawa Na maana ya ummi ni mtume ambaye hana kitabu cha nani?
Naam, cha Mungu,
Ina maana Muhammad alikuwa kitabu lakini si cha nani?
si cha Mungu sana,
Upo Wacha tuone kama kweli si cha nani.
si cha Mungu.
Qur'ani 2:97 soma.
Sema aliyekuwa adui wa Jibril, wa Jibril malaika, ni malaika.
Sema ni nani? Adui ya nani? Jibril ni nani? Sawa Adui yake marafiki.
Naam, adui.
Safi, twende.
Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani,
Huyo adui, kumbe adui ya malaika akateremsha nini?
Qur'ani Muhammad wa Waislamu.
Akampa nani? Akaletea nani? Muone habari mwalimu wangu Alafu akatangaza yeye ni mtu.
Naam, ni mtume akajitangaza ni mtume, hajamtuma sana.
Upo Akajitangaza mwenyewe ni mtu. Kumbe Mungu hajafanyaje? Upo mwalimu wangu Tuendelee vizuri mwalimu wangu.
Naam,
Alipotoka hapo akaja kuunganisha maneno ambayo hakuna kwa Biblia. Sawa mwalimu Oh, Paulo Wayahudi, sawa.
Naam,
Mwalimu, nipatie Malunga.
naam, huyu hapa
Qur'ani hiyo, sawa Amesema mlango wa Yakobo kulikuwa na wachawi.
wachawi.
Kwa nini wakoroga manabii wa Mungu kama walikuwa na wachawi? Upo mwalimu wangu Ina maana wachawi walishindwa, lakini wakafaulu kwa mtu huko Ukurasa 539 soma.
Naam, nipo 539 inasema Yahudi mmoja aitwaye Labid bin Alsam,
Bila profesa leo mna kazi, twende. Hey, Myahudi mmoja. Oh, kumbe kule kwa Yakobo mahali alisema Twende.
naam, alimroga Mtume Muhammad, alimroga Muhammad, ikawa mtume baadhi ya nyakati huchanganyikiwa.
Alifanyaje? Akafanyaje? Kumbe Wayahudi walikuwa wakali sana. Sawa msemaji?
Naam,
Sijui alikuwa anatoka sehemu gani ya Kenya, mahali kuna shughuli sana, sawa Wenyewe wanajua, sawa Wakamroga nani?
naam, Muhammad akachanganyikiwa akiita ovyo, akachanganyikiwa.
Mpaka akafanyaje? Oh, akachanganyiki. Tuone andiko Paulo alifanyaje? Alirogwa. Sawa msomaji? Hakuna wala utapata msomaji, wala haini, sawa Wala mpango wa kuweka wakuu hakuna.
Hakuna. Naam, hakuna.
Galatia 1:1 soma.
Galatia 1:1 ndio tunataka vitu kama hivi, sio kupambana pambana tu.
Safi kabisa. Oh, pambana huko. Hiyo ni historia ya Rumi.
Paulo.
Warumi walifungua kanisa msomaji la kumpinga Mungu, sawa Nenda kwenye historia, sawa sawa Soma.
Naam, naam. Paulo mtume, si mtume wa wanadamu, wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu.
Paulo mtume. Oh, Bali inatosha. Paulo mtume wa Mungu. Mwenyekiti, nafikiri washaelewa, hakuna haja ya kurudi dakika 3, twende.
Haya, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza Wakristo. Nutasome evangeli welegasi kugerekana umanye karibu kosome evangeli uzobole basirama bakugulizire kuzikorani baguriza mu tauni Nairobi kobe nazo kari kunyi kugura silaoba bene evangeli. Hata usiogope kwenda kuitisha wakupatie. Kwa hivyo tunaenda awamu ya tatu, awamu ya nne ambayo tunampatia mwalimu wa Kiislamu dakika 3 kwa ribato, dakika 3. Pia naye akuje hapa. Wewe tega tu sikio, kazi yako ni kusikia, kwa sababu wewe si mtoto, ni mtu mzima. Wewe sikia ile ya maana ikusaidie. Asante.
Mwalimu, swali limejibiwa kweli? Hawezi akajibu.
Ni kama hakusikia.
Ameleta sarakasi. Mwalimu, kwanza amesema ya kwamba hakuna mchawi mwenye anaitwa Onyango.
Anabishana na wenye aliandika.
Na kweli hakuna mchawi mwenye anaitwa Onyango. Ijapokuwa Matendo ya Mitume 9:8. Onyango naye hawezi pata.
Mwalimu mbaya mbaya sana.
Hiyo hawezi pata, Onyango hawezi pata. Hiyo nayo umesema kweli.
Matendo ngapi?
9:8. Matendo ya Mitume.
9:8 inasema hivi. Matendo ya Mitume inasema hivi. Sauli akainuka katika nchi.
8:9.
8:9. Inasema na mtu mmoja jina lake Simoni.
Na mtu mmoja jina lake nani?
Simoni. Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Shika mwalimu. Kwa hivyo Simeon ni nani?
Mchawi.
Onyango sio mchawi, lakini ukitaka Simeon utapata. Hapo nao umesema ukweli. Mwalimu, hebu nisomee kitabu cha Ellen G. White, Wasabato Wasonga Mbele, ukurasa wa 54.
Yaani tutalisoma sana. Inasema baada ya muda mfupi tangu wakati wa kukata tamaa, Mungu aliita mtu mwingine kuwa mjumbe wake. Wito ulikuja wakati wanawake watano walipokuwa wakiomba kwa makini ili wapate mwangaza.
Naam.
Katika kundi hilo alikuwapo Ellen Harmon ambaye
Alikuwemo Ellen Harmon
aliitwa Mama E.G. White.
ambaye anaitwa kwa saizi Mama Ellen G. White.
Wakati huo alikuwa msichana wa miaka 17,
Wakati ule alikuwa msichana wa mwaka 17.
alikuwa na afya mbaya sana,
Yaani alikuwa na maradhi, alirogwa, alikuwa na maradhi mbaya sana.
na kwa
Hiyo nyanga hawajawahi sikia. Endelea.
hiyo waganga walikata tamaa.
Waganga yaani alienda kwa waganga Ellen G. White, wakati alirogwa alipatikana na maradhi, akaenda kwa waganga. Waganga wakakata tamaa, wakakata tamaa. Endelea. Kizuri wamejitambulisha wenyewe, wao si Wakristo. Hawa si Wakristo. Wamesema ile shetani anakuwa kwa Wakristo, lakini wao si Wakristo. Endelea.
Waganga walikata tamaa kwamba angeweza kuishi.
Tulia. Kwa hivyo walipopelekwa kwa waganga, waganga walikata tamaa. Mwalimu, nena 57.
57 inasema
Idara ya Wasabato.
katika Usabato kuna idara 21.
Kuna idara.
Katika hizi idara 21, idara ya 11 ni idara ya uganga.
Kwa hivyo ukiwa Msabato mpaka utajifundisha nini?
Uganga, yaani hawa
Utajifundisha uganga. Naona? Mpaka ujifundishe nini? Uganga. Kwa hivyo mambo na uganga na usabato ni sambamba hivi.
wala
Kama hujafika katika hiko kitengo, ngoja utakuwa. Naona Onyango ako karibu kufika katika kitengo cha uganga. Kuja tu polepole ufikia huko. Na utakuandika kibandiko chako Frederick. Lakini hiyo Nyanga tutaandika kwa sababu Kasina alikataa. Onyango hawezi akaita. Tutaita kibandiko Frederick mganga mtaalamu. Hatutaweka maji marefu kwa sababu maji yake itakuwa ni mafupi. Muda.
Haya, hivyo ndio mambo yalivyo. Sasa ni awamu ya Wakristo, awamu ya Mkristo kuuliza Muislamu swali. Wacha nimkaribishe Stephen Kasina aweze kuuliza swali. Kwa hivyo jambo ambayo tunasema ni ya kwamba kazi hii tunaifanya dunia mzima, na pia kuna channel ya TV pale, ukiingia YouTube kuna channel inaitwa End Time Loud Cry TV, End Time Loud Cry TV. Tukienda pale, hata ukiwa kwa nyumba polepole, maneno haya yote ambayo yanafanyika hapa Mbale yako pale. Kwa hivyo wewe usiogope, usikuwe tu na simu kubwa ya kuona wimbo peke yake. Unafaa pia simu yako ikusaidie kuona nao mahubiri, sio simu ununue ikupeleke jehanamu. Wacha simu yako utumie vizuri kusikiza pia habari zake Kristo. Kwa hivyo ninapomwalika mwalimu, hilo ndio jambo nawaambia. Jambo lingine, msaada wowote unakubalika. Chole nacho unaweza sema ndakugula birwa syamazi, ndakubagula ilibete, wewe unakubalika. Wewe njoo tu tuambie, mimi nimetoa sadaka yangu ndio hii, na hii kazi itazidi kuendelea. Kwa hivyo wacha nialike mwalimu kwa dakika 3 aweze kuuliza Waislamu swali.
Asante sana mwenyekiti. Mada ya siku ya leo ni mada nzuri sana mwalimu wangu, naifuatilia vizuri.
Naam,
Na kufikia sasa sijaona andiko linalopinga utume wa Paulo, sijaona.
hakuna.
Mfano, hebu nipigie 19 aya ya 11 Matendo.
Inasema Mungu, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Ati nani? Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida,
miujiza kupita kawaida.
hata wagonjwa. Endelea.
Endelea mwalimu wangu.
Pepo na nguo zao kutoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo chafu wakawatoka, wakawatoka.
Sawa. Magonjwa yao akawaondokea, pepo wachafu wakafanya nini? Kwa mikono ya nani?
Paulo,
Mungu anatumia nani?
Paulo kabisa,
Si ndio mwalimu wangu? Mpaka magonjwa yanapona, mapepo yanafanya nini?
yanatoka.
Swali langu, ndio Muhammad tuamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu wametoa pepo na akaponya watu magonjwa. Jika mnanifuatilia vizuri. Ndio awe ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kama vile Paulo, si ndio?
Sawa,
Wapi Muhammad alifanya miujiza?
hata mmoja, hata kuponya homa peke yake.
Hata mmoja. Ndio tunataka sasa, ndio nimeuliza swali. Maana vituko nimesikia hapa ati oh, Ellen White. Na kama mnataka mada Ellen White, situweke mada Ellen White kesho. Ellen White na Muhammad nani mtu nani nabii wa kweli wa Mungu? Mwalimu wangu.
Wape chamende
Oh, sijui alikuwa mganga. Mimi nishamaliza kuuliza swali. Na ngoja majibu hapa. Profesa.
bado na dakika zako umewapa bonus.
Nimewapatia hizo. Nimewapa. Ati niulize swali eleweke, hujasikiza? Sikiza sasa. Paulo, Mungu ametumia Paulo kufanya miujiza. Wagonjwa wakapona, mwalimu wangu, pepo wachafu wakafanya nini? Wakatoka. Naomba andiko. Ndio Muhammad awe mtume wa Mwenyezi Mungu. Wapi alifanya muujiza? Akaponya wagonjwa, pepo wachafu wakatoka watu. Tumepatana eh?
Hiyo ilipatikane.
Umeelewa sasa profesa? Anjo.
Hiyo hakuna mwalimu, atabambanya hakuna.
Na ujue tunarudi dakika 3, kwa hiyo kuja ufanye mchezo wako.
Hata umpe dakika 20 hakuna hata pata.
Mwalimu, wamesema kwamba Paulo alifanya nini? Aliponya wagonjwa, na pia amefanya vile amesema. Hebu tuangalie kwa njia hiyo kweli mwalimu.
Subiri watuanzishie muda vizuri, wasije wakasema oh, tumewaibia oh.
Okay.
Haya, sawa.
Mwalimu, hebu nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema,
Usikie mwenye wanatangaza hapa ya kwamba Paulo alifanya miujiza kwa mkono wa Mungu.
wa kwanza 1:25
Nasemaje mwalimu?
inasema 1:25.
Naam.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Kwanza Paulo ambaye anasemekana ya kwamba alifanya miujiza kwa uwezo wa Mungu, kwanza anasema Mungu ni mpumbavu. Sasa ukishasema Mungu ni mpumbavu, utaweza kufanyaje miujiza kwa mkono wa huyu mpumbavu? Endelea.
Mwalimu, shetani si miujiza ilikuwa inafanyika.
Endelea bwana.
Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Tena anasema kwamba udhaifu wa Mungu unafanya nini?
Una nguvu zaidi ya wanadamu.
Sasa hii kitu haingia akilini. Wewe mtusi Mungu, baada ya kumtusi Mungu ufanye miujiza kwa huyo Mungu, kweli inaingia akilini? Ni kitu haingii kwa akilini. Hebu angalia msomaji, nisomee kitabu cha Qur'ani. Nenda Qur'ani 3:31. Najibu swali moja kwa moja.
Sema
3:31 mwalimu.
ikiwa ninyi mnampenda Mwenyezi Mungu kweli kweli,
Mwenye mtume anasema ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu ni kweli kweli, basi mfuateni mtume,
kikweli kweli, basi nipateni, Mwenyezi Mungu atawapendeni
na mkipata mtume Mwenyezi Mungu atawapendeni,
na atawasameheni madhambi yenu,
naye Mwenyezi Mungu atawasameheni madhambi zenu.
na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha.
Kwa hivyo ukiwa na dhambi wewe fuata mtume, na ukishapata mtume basi mtume atafanya nini? Mwenyezi Mungu atawakusamehe dhambi. Wakaniuliza miujiza gani ambayo Mtume sallallahu alifanya? Mwalimu, nenda kwa sura ya 53.
Naam. Suratul Najm 53 ngapi?
53 mwalimu. 53 anzia aya yake ya 13 mpaka 14.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 53 Suratul Najm kuanzia aya ya 3 13 nasema, na mtume akamwona Jibril
Naam. 13. Na mtume akamwona Jibrili mara nyingine
mara nyingine kwa sura ile yake ya kimalaika
kwa ile sura yake ya kimalaika
katika usiku wa Miraj
katika usiku wa Miraji penye mkunazi,
penye mkunazi wa kumalizikia mambo yote.
ambapo inamalizikia mambo yote. Kwa hivyo mtume alimuona Jibril. Hebu nenda tanibi yake. Hii ni kwa usiku moja, hii ni muujiza ambao mtume alifanya. Endelea.
Inatajwa habari ya miraji ya mtume,
Inatajwa habari ya miraji ya mtume.
yaani kwenda mbinguni
Yaani mtume alienda mbinguni katika uhai wake na akarudi.
na akarudi. Yaani hata Yesu yeye alienda na akaenda, lakini Muhammad akarudi.
Akaenda kabisa, lakini muujiza mtume alienda na akarudi.
Kwa andiko Paulo alienda.
Akarudi akaishi. Baada ya kuishi, wakati wa kifo chake ilipofika akakufa akazikwa. Kwa hivyo mtume miujiza yake alienda mbinguni na akarudi.
Mwalimu, kuna kaandiko hapa
Ile nishajibu.
hiyo ushajibu.
Nishajibu.
Hebu tena tuonyeshe besti ya huyu jamaa ametaja taja shetani. Hebu tuambie rafiki ya shetani.
Haraka mwalimu.
Timotheo wa kwanza 1:18 inasema, mwanangu Timotheo,
Huyu ni Paulo anasema mwanangu Timotheo.
na kukabidhi agizo hilo
Yaani anakabidhi Timotheo agizo. Agizo gani?
liwe akiba
Yaani hili agizo liwe akiba
kwa ajili ya maneno ya unabii
kwa ajili ya maneno ya unabii ambao Paulo mwenyewe sio nabii, yaliyochangulia juu yako,
yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri,
ili katika hayo vipige vita vizuri,
uwe mwenye imani na dhamiri njema,
uwe mwenye imani na dhamiri njema,
ambayo wengine wameisukumia mbali
ambao wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda.
Katika hao mwalimu, ushawahi sikia Muislamu anaitwa Himenayo na Iskanda?
Wapi hata kwa bahati mbaya kuna wamo Himenayo na Iskanda
Hata kwa bahati mbaya kuna Muislamu huyu Himenayo na Iskanda ambao ni Wakristo.
ambao nimempa shetani watu hao
Kwa hivyo Paulo alimpa hao watu shetani
ili wafundishwe wasimtukane Mungu, wasimtukane Mungu.
ili wafundishe wasifanye nini? Wasimtukane Mungu.
Na anamuita Mungu mpumbavu.
Na baada ya kuita Mungu mpumbavu, sasa huyo ndiye atakuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu kuita Mungu mpumbavu.
Haya, naamini ya kwamba watu wanasikiza tunapomwalika mwalimu wa Kikristo kwa dakika zake 3. Peana mic. Kulikuwa na mtu wa mkono hapa. Peane mic. Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Hebu kwa ishara ya mkono wa Kristo. Asante. Wakristo hatupasi kuwa waoga, maana tunasimama na Yesu ambaye ako hai. Kwa hivyo langu ni kushukuru kwanza, maana ya mkutano huu nilitangulia kuwaambia si kwa ajili ya vita, na usije ukabishana na Muislamu ati mkaanza kupigana. Hapana, unamwambia kama ni kubishana, wacha tuingie kwa maandiko. Kwa hivyo tunashukuru sana, si walimu wetu wanafanya kazi nzuri. Wangapi wanakubaliana na kazi ya walimu wetu? Na sawa mugasije sasa kandi egasi erekoreka kuja njomba haifanyiki bure. Nataka wale Wakristo ambao watasimama pia na sisi kwa kazi hii, kalikonore kumazi kukunywa konore kwa maguta vikipiga piga, tunaona tunaenda tukirudi kila siku. Kwa hivyo wale Wakristo ambao watasimama na sisi, wewe unajisikia ya kwamba unaweza simama na sisi, njoo okwecho nacho ebe 50 ebe 100 ebe 20, venye Mungu amekubariki, ndio tuendelee tupashe mwalimu, hata akihubiri anasikia kweli Wakristo wanatupenda mahali hapa. So ni wakati ambaye tunataka, niko na kikapu yangu hapa, kuja tu weke yenye uko nayo hapa, ili kwamba hata watu wa Mungu waweze kupata maji ya kukunywa na pia waweze kupata hata rangi ya viatu, maana wamejitolea kufanya kazi hii, wamejitolea kabisa kufanya kazi hii. Njoo yenye uko nayo tupatie tu kile uko nacho, kwa kazi ya Mungu pia iendelee. Najua tumelipa neema, tumelipa nafasi hii hapa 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 hapa, weko hapa, ile uko nayo itatusaidia sana, itatusaidia Wakristo. Chome inacho serikali ni bazala ni banywa maji, inakuwa ni sawa. Kuna Wakristo kama wa kutusaidia ili kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea. Barikiwa sana mchungaji, asante. Haya, wewe naenda kupatia vile Waislamu wa leo. Haya, kuna wengine, njoo tu chenye uko nacho tuwekee mahali hapa, itatusaidia. Hata hizi betri tunanunua, ukiona zinaisha, asante sana. Ukiona zinaisha, tunaenda tena tunanunua, alafu ndio tena hii sauti muweze kuisikia. Kwa hivyo chenye uko nacho, chenye uko nacho kitatusaidia sana. Wewe usidharau ni kidogo, kile uko nacho kitatusaidia. Hawa ni watu wa Mungu, wametoka mbali, wametoka Mombasa, wengine wametoka Nairobi, na tunafanya. Barikiweni sana Wakristo, Mungu awabariki. Wacha tutoe ili kwamba Mungu atusaidie. Unapotoa hata shilingi moja kwa ajili ya kazi ya Mungu, hautalala njaa, kwa sababu umesaidia watu wa Mungu. Hautalala njaa, Mungu atakusaidia, maana hii ni kazi ambayo sisi tumejitolea. Barikiwa sana, tumejitolea ndio kwamba watu wa Mungu wasikie neno lake, maana tukitoka hapa tena tunaenda sehemu nyingine kuhubiri, tunaenda tena sehemu nyingine. Sisi hatulali, na ndio nimesema utufuatilie kabisa kwa mtandao, hiyo Loud Cry, End Time Loud Cry TV, fuatilia kabisa hii yote tangu tulipoanza mpaka saa hii, mambo tunaweka pale. Kwa hivyo kuna wengine watauliza tunataka kutuma, wacha niwape namba ya simu. Ukijisikia kuna watu ambao watembei na pesa wanaweka kwa simu. Namba yangu ni 0703 80 72 65, 0703 80 7265. Wacha Mungu awabariki. Ninapomwalika mwalimu, umesikia habari za profesa amezungumza mahali hapa, nikupe dakika 3 saribato uweze kuchunguza maneno yake. Karibu.
Haya, mwalimu, kuna swali uliuliza hapa, sawa eh?
Nipo. Ehe. Naam.
Matendo 19:11, sawa? Kwamba Mungu alifanya miujiza kwa mikono ya Paulo ya kupita kawaida.
Kawaida.
Hata wagonjwa wakiweka leso zao wanapona, mapepo yanatoka.
Naam. Yanatoka.
Swali likaja, ni muujiza gani Muhammad alifanya, sawa eh? Aidha kuponya mtu au kutoa pepo.
Pepo.
Ulipata jibu?
Hakuna.
Wametoa jibu kusema alienda wapi?
Mbinguni.
Si hata Elia alienda.
Hata Elia alienda.
Enoko alienda.
Naam.
Hiyo ni muujiza.
Huo si muujiza.
Sasa wacha tuangalie vitabu vinasemaje kuhusu miujiza.
Miujiza.
Kuna muujiza mmoja kweli alifanya msomaji, eh?
Mkubwa sana.
Ila hakutoa.
Elia alizitoa.
Ametoa Bulughul Maram akasema ni kitabu chao halisi, si ndio eh?
Naam.
Si alisoma hapa? Alisomea hapo ukurasa unasemaje?
Ukurasa wa 39 inasema Aisha bin Abubakari, Mtume Muhammad alimuoa Maka
Aisha bin Abubakari, Mtume Muhammad alimuoa msichana huyu kule Maka
akiwa ana miaka 6.
Miaka ngapi?
6.
Kwa muujiza wa kwanza ilikuwa mtoto miaka ngapi?
Miaka 6.
Hiyo ndio muujiza wake.
Thubutu hapa mbali.
Kidhubutu Kenya ndani Miaka 30.
Miaka 30.
Rafiki mwalimu, eh?
Naam.
Hiyo ndio muujiza sisi tunajua, Zingine zote hatujui, Hatujaona maana hakuna, sawa eh?
Tunajua. Hatujui. Hakuna.
Rudia tena Matendo 19:11, soma.
19:11.
Ndugu zangu, tupatishe ndugu zangu mambo ya rahisi. Twende.
Yaani ndio muujiza mkubwa alifanya.
Kabisa, twende.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Safi.
Hata wagonjwa akaletewa leso ya nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Akatoa andiko msomaji, eh?
Naam.
Paulo alisema miongoni mwao wamo Himenao na Iskanda, sawa eh?
Naam.
Nimempa shetani watu wao awafundisha asimtukane nani?
Mungu.
Sasa anashangaa tu Paulo, kuna watu walipeana kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani, eh?
Naam.
Qur'ani imefika?
Imefika.
19 ngapi?
Upo? Wani? Nilikuwa tafuta Mayunga mwalimu wangu.
Oh, Mayunga, eh? Twende. Oh, Mayunga pia ni nzuri mwalimu.
Kwenye point 702 inasema Mtume Muhammad apasuliwa na kutolewa shetani.
703, twende. Safi. Mtume Muhammad SAW apasuliwa Kumbe alikuwa na nini?
Na shetani alifanyia operation.
Sawa eh? Twende kwenye riwaya.
Inasema riwaya ya Abu Huraira inaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad alikuwa ana shetani alipozaliwa.
aje mtume wao tangu Walikaa hivyo wanapendana, walikuwa na hizo maisha yao. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Alikuwa naye wakapendana mpaka tangu alipozaliwa.
Alipozaliwa.
Nipe asili kurasa 20 nimalizie nikae, twende.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Sawa. Safi.
Ni Mtume Muhammad tu aliyemsilimisha shetani Muislamu.
ndiye akawa Kumbe alikuwa best mpaka akafanyaje?
Akamsilimisha.
Kwa hiyo nyinyi kaini naye huko, huyo kaini naye hatuna shida, kaini naye huyo ndio muujiza ya Basi mwenyekiti, naomba wache nikwame hapo kwa ajili ya muda, wakati umekimbia.
Ndio muujiza yake.
Kesho pia ni siku. Karibu.
Asante, tunashukuru sana, naamini munasikia. Na sasa kwa sababu ya muda, wacha tumwalike mwalimu wa Kiislamu, maana tumemaliza, aweze kutangaza mada ya kesho, watu wajue kesho tunazungumzia nini. Karibu Profesa.
Haya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mpaka tukafika kikomo cha kipindi cha leo. Mada ya kesho, kati ya Isa na Paulo, nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Kati ya Isa na Paulo, nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Ndio mada ya kesho. Nimemalizia hapo mwalimu.
Kati ya Isa na Paulo. Isa na Paulo, yaani Yesu na Paulo.
Tumeshajadili Yesu, tumejadili Paulo. Sasa hiyo mada haiwezi, hakuna mada kama hiyo.
Haya, tumejadili Isa, tumejadili Paulo.
Hakuna mada kama hiyo.
Haya, hebu fikiria mada ingine.
Jamani, mbona hili jambo liko tu wazi? Kati ya Yesu na Paulo, nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Hatujajadili hiyo katika huo uwanja, ndugu yangu. Kati ya Yesu na Paulo, nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Ndio mada ya kesho. Mada ya kesho, kati ya Yesu na Paulo, nani mtume wa Mwenyezi Mungu?
Hapo unajua tutakuwa tujajadili Uislamu, si ndio?
Haina neno mtumishi, haina neno,
Kesho wote ni Wakristo.
haina neno. Siku ijayo kuna mada pia inakuja nzuri tu, usiwe na wasiwasi, hatujawahi ogopa mada.
Haya, kati ya Yesu na Paulo nani mtumwa wa Mwenyezi Mungu? Mtume. Nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo nawaalika kesho kwa mada hiyo, kati ya Kristo na Paulo, nani ndio mtume wa Mwenyezi Mungu? Haya, karibuni sana, tutajua kesho mbivu na mbichi. Wewe muda kwa sababu umeenda, nitamwalika mwalimu.